Haya yakijiri huku muhula wa pili ukitarajiwa kuanza juma lijalo, walimu 55 wa shule ya sekondari ya juu katika kaunti ya Samburu wamepata mafunzo kuhusu matumizi ya akili unde katika ufundishaji, hasa masomo ya hisabati na sayansi. Mpango huo chini ya idara ya TEHAMA katika wakfu unaolenga kuhakikisha kuwa walimu wanatumia teknolojia ili kurahisisha upangaji wa kazi na ufundishaji. Kulingana na mratibu wa mipango Paul Waibushi, vilevile AI inasaidia kuokoa muda, lakini pia akisisitiza umuhimu wa kuitumia kwa umakini ili kuepuka kuathiri nidhamu haswa ya wanafunzi na kuleta utegemezi kupita kiasi.
You use less time when you use AI to generate professional documents or teaching learning resources, like the schemes of work, the lesson plans. It can also be used using several AI tools, which we have taken them through on how to generate the resources, simulations, videos, especially it can be used to teach difficult concepts in mathematics and sciences, which can make abstract concepts more concrete. We have also been able to take them through the ethics of AI, because even as we use it, we are going to find that you need to use it responsibly, and there are so many laws and the policies which are governing it. So even I use it for students, because we know, like in assessment, a teacher can also use it in assessment, but the student can also be shaky. They can also try to use AI to give you results.
We have the lesson plans that are well polished, so that now when you go to our schools, the most important part is now booking sessions with them to make sure that they get the skills.
It will help the teacher. For example, it will make the work to be easier for the teacher because the AI is just the technology.
Tukisalia kwenye hayo, zaidi ya wanafunzi 400,000 wa shule za sekondari.